Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, eza Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina wako wa kila siku niite Amida Kabange. Kukumbusha tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tuko katika hospitali kuu ya General ambapo tumekuja kwa sababu ya kuja kumsaidia, ya kuja kutoa riski ambayo imetoka Marekani katika state ya Iowa kwa dada yetu ambaye anaitwa Sifa Musa, ambaye ndo ametoa riski kidogo ya kumfikishia mwanadada ambaye tuko naye. Alikuwa tumefanya interview zake hapa juzi juzi tu hapa, akatuma msaada wake kwa sababu ya kumfikishia. Twende wote mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV ili ushuhudie ni kipi ambacho tunaweza kufanya humu ndani. Asante pia na karibu kwa kutufuata.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Katika hospitali kuu ya Generale ambapo tulikuja kwa ajili ya kuja kuleta riski, ilikuwa ni ya Jane, ni riski ambayo ilitolewa na Mama Sifa. Alitoa riski yake kwa sababu ya kumletea Jane kuuza sukari, sabuni kwa kumpelekesha siku mbili tatu ambazo alikuwa bado angali mu hospitali. Lakini wanatuambia kisicho riski akiliki, huenda labda haikuwa riski ya Jane. Tulipofika tumekuta Jane tayari ameisha toka, hayupo tena. Lakini niseme kuwa plan A imekosekana, lakini B tunaweza tukaitengeneza hapa hapa na riski yako inafika hapo ambapo ilikuwa natakiwa tukufika, maana ni hospitali tu. Tulimkuta Jane haiko, tunamkuta dada huyu yuko hapa kama unavyoona. Tulifanya naye interview hapo hapo nyuma nyuma tu, tulifanya naye interview pamoja na ilikuwa inafatana fatana kidogo na interview ya Jane ambao mlikuwa mnaitazama wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Lakini kwa wote ambao tumeshafanya nayo interview kwa mwezi ambao umeisha, huyu ndio mmoja ambaye angali hapa hospitali. Niliona siwezi kurudi na riski yake kwenye kampuni yetu ya Kibenge TV, afadhali basi nimwachie yeye ili ingeendeleza Jane siku mbili tatu, naye inaweza kumuendeleza kwa siku mbili tatu ambazo atakuwa yuko hapo hospitali. Kwanza tuambie haujambo.
Jambo.
Tuambie kwanza unaendeleaje na mazingira ya mtoto mpaka leo yanaendeleaje?
Omwe vile alikuwa na kauma au maisha isha.
Alitibiwa tena hapa hapa?
Ndio. Niliuza madawa.
Mbona wewe ndio unakawia humu sana? Ha? Kwa nini wao hautoki humu sasa? Yaani mpaka hivi unataka kuniambia mpaka hivi hawajajisikia kuja kutoa humu familia yako?
Hakuna watanitoa.
Yaani wewe huna hata kitumaini kabisa.
Sina.
Na unategemea nini baada ya kukosa kitumaini? Uwazi kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia humu, unategemea nini hasa?
Kama mtanisaidia kitu nitoe, mnitoe.
Sisi tulipokuja hapa tulikuja kwa ajili yako, tulikuja kumwangalia huyo dada ambaye mlikuwa naye wote, mlikuwa lala hapo kwa hicho kitanda. Lakini tumemkuta haiko, tumeona tusirudi na riski yake ambayo ilitoka kwa Mama Sifa, alimtumia kwa sababu ya kusema aendeleze siku mbili tatu kwa kununua sukari pia hata na sabuni ya mtoto. Lakini tunaona tusirudie nayo, tukuachie wewe. Tuambie wewe kama umepokea riski ambayo sio kwa ya kwako, lakini unaipokea wewe, unajisikiaje kwa riski ambayo unaweza ukaipata sasa hivi?
Ndashukuru. Ndashukuru Mungu amsaidie.
Ila baada ya kushukuru, una lolote ambalo unaweza kumwambia huyu mama, maana alishindwa hata kuzitumia na familia yake? Labda kuna watoto wake ambao wanasoma lakini aliacha kuwalipia ada ya shule ili amsaidie huyu dada, lakini kwa bahati nzuri riski na kufikia wewe. Kipi hasa ambacho unaweza kumwombea huyu mama, labda kwa Mungu aidha wewe, nini hasa ambacho unaweza kaomba kingine kwa watu ambao wanakutazama?
Ndashukuru Mungu amuendeleshe vingine, amzidishie. Apate vingine maisha.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, unajua katika hiyo hospitali watu wako wengi sana ambao wanateseka, wako wengi na zaidi ya wengi sana. Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna mtu mwingine ambaye anakuwa hata anasikia aibu ya kueleza matatizo yake mbele za watu. Lakini nikuulize kitu dada, utasikia aibu ya kueleza matatizo yako mbele ya watu? Unategemea nini sasa? Juu unajua kutaka mtu akusaidie, inatakiwa kwanza ajue magumu yako ndo akusaidie. Lakini wewe kila mara nikikuoji unakuwa unajieleza vipande vipande, hutaki kuongea, sijui hasa ni kwa nini hasa.
Balinipashaka nilibeba mimba bwana akakimbia nikabakia kunyumba mpaka hivi nakosa makuta kunitoa. Kwa utanisaidia mnisaidie mnitoe.
Okay, tusiwe wachoyo wa fadhila wa kutaka kudhulumu. Basha hii ilikuwa nakuja kwa Jane, lakini kama unavyoona mama yangu Sifa, sikutaka mimi kurudisha riski ya watu, hapana. Maana wanatuambia riski kishaenda hospitali, ikiwa ni ya hospitali na inatakiwa kubaki hapo hapo, ikiwa ni jela inatakiwa kubaki hapo hapo. Mimi nimeona katika watu ambao wako ndo mtu ambaye nimeona iko na hadhi ya chini sana, hana msaada yoyote ambayo anaweza kasaidiwa humu ndani. Kama unavyoona hali yenyewe gisi ilivyo, nguo za mtoto zenyewe hakuna. Ulionaga interview yake kwanza leo, afadhali leo tumemkuta mtoto anavaa. Mwanzo tulikujaga hapa tunakuta mtoto hana nguo za
Ni Kibenge TV.